Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa 101.1 FM elimu na matendo. Kama tujuavyo, tarehe 25 mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumamosi, tuna ugeni hapa jijini Mwanza, ujio wa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Mbwana anakuja hapa jijini Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na kitaifa inafanyika hapa jijini Mwanza. Sasa ninaye hapa Sheikh Abu Jadawi, kutokana na nafasi yake nimeona anielezee mawili matatu, ujio huu yeye ameupokea vipi na umejiandaaje yeye kama shehe. Shehe, assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ujio wa mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair Ali wa Mbwana, wallahi nimeupokea kwa furaha kubwa, kwa sababu hili analokuja kulifanya, anakuja kulifanya jambo kubwa. Hija ni moja katika zile nguzo tano za Uislamu, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amekujalia fursa ya mali kwenda kuhiji, halafu wewe ikawa hukwenda, basi wallahi Uislamu wako una mapungufu makubwa zaidi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalitanabahisha hilo, akasema buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Mtume akataja moja baada ya nyingine, lakini nguzo ya tano akasema hajjul bait liman istataa ilaihi sabila. Nguzo ya tano ni kwenda kulizuru jengo la Allah tabaraka wa taala lililoko Maka kwa ibada, kwa mwenye kuweza. Sasa wewe ambaye umepewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala kwenda huko ukawa hukwenda, basi Uislamu wako una mapungufu makubwa. Kwa hiyo linapokuja kufanyika jambo kubwa kama hili na mgeni wetu rasmi anakuwa ni mufti wa Tanzania, jambo hili lazima nilipokee kwa furaha kubwa, na ni jambo ambalo linaleta matumaini makubwa kwa sisi wana Mwanza, kwa sababu tumepewa heshima kubwa. Nadhani nimejibu swali lako, nimepokea vizuri kabisa.
Naam, sasa umejiandaa vipi na shughuli hiyo ambayo inaenda kufanyika tarehe 25?
Na sio kujiandaa tu, bali tunatakiwa Waislamu wote wa jiji hili la Mwanza, hata zile wilaya zinazoizunguka Mwanza, lakini kadhalika miji yote ya kanda ya Ziwa, tunatakiwa tujiandae kumpokea mufti wetu, kwa sababu ni kiongozi wa Waislamu wote Tanzania. Lazima tumpe heshima yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akishasema akrimul ulama fa innal ulama warathatul anbiya, wakirimuni wanawazuoni, hakika ya wanawazuoni ni warithi wa mitume. Tena Mtume akasema faman akramahum faqad akrama Allahu wa rasulahu, faman akramahum faqad akrama Allah wa rasulahu, yoyote atakaye wakirimu akawaheshimu wanawazuoni atakuwa amemkirimu na amemheshimu Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo nasema tujitokeze kwa wingi kwenda kumlaki mufti wetu airport, na kufanya hivyo ni kumweka katika nafasi yake aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake mtu mbaya ni yule mtu ambaye anamnyima mtu kumweka kwenye nafasi aliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mtu mbaya sana. Tunaambiwa anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu kwenye nafasi zao walizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo swali lako umejiandaaje? Sio mimi tu, na ninawataka Waislamu wote ndani ya jiji hili la Mwanza, nje ya mji huu wa Mwanza, katika miji hii ya kanda ya Ziwa, tujitokeze tarehe 25 alfajiri, tuwepo pale airport kumpokea mufti wetu. Taban.
Shukran sana. Huyo ni Sheikh Abu Jadawi kwa nafasi yake, na mimi nakwambia tu tarehe 25 siku ya Jumamosi hii hapa pale New Mwanza Hotel. Hebu tupafanye pawe pasitoshe pale, pawe padogo. Mimi pamoja na wewe Muislamu na usiyekuwa Muislamu, tukutane pale kwa ajili ya jambo hili azimu kabisa la uzinduzi wa safari za hija kupitia BAKWATA, ambapo atakuwepo mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana.